Chomoza, a hub of hope.
Mwimbaji wa nyimbo za Injili, mwanadada mwenye sauti yake Bella Kombo, ambaye yeye pia analo tukio lake kubwa ambalo anatarajia kulifanya tarehe 10 ya mwezi wa 3 pale Mlimani City. Na tukio hili ambalo amelipa jina la Ameniona album launching, anaenda kuzindua album yenye nyimbo 10 na zaidi ambazo zote zitafanyiwa live pale pale Mlimani City. Bella Kombo ametugusia juu ya maandalizi ya tukio hilo mpaka sasa yakoje kwa upande wake binafsi, lakini juu ya ugeni mkubwa ambao tunautarajia wakiwa ni miongoni mwa watu ambao watahudumu kwenye tukio hilo la Ameniona album launching pale Mlimani City tarehe 10 ya mwezi wa 3. Wageni kutokea Marekani, Kenya, Rwanda, wapi. Bella Kombo nilizungumza naye pia kwa njia ya simu, ametugusia maandalizi yakoje kuelekea tarehe hiyo. Msikilize Bella Kombo.
Yaani kama ni ng'ombe tumembakiza mkia. Kwa kweli Mungu ametusaidia, tumepiga hatua kubwa. Tuna wiki mbili tu kutoka sasa, nadhani wiki mbili na siku kadhaa kufikia tarehe 10. Kwa hiyo kwa sehemu kubwa tumepiga hatua, maandalizi yanaendelea kama mnavyoona, tunakesha, tulali, mazoezi. Wageni pia tayari wameshatumia tiketi zao, wanajipanga kufika. Kwa hiyo watu wakae mkao wa kula, watu naona wako excited, watu wengine kutoka Kenya, Uganda, kutoka Marekani, Rwanda, people are excited kwa kweli, na watu wameshanunua tiketi zao wengi sana.
Lakini pia ametugusia kuhusiana na mwimbaji wa Injili Evelyn Wanjiru ambaye tuliona posta yake kwamba naye atakuwepo kutokea pale Kenya. Shauku yangu ilikuwa ni kujua kutokea kwake. Je, Evelyn Wanjiru atakuwa ni miongoni mwa waimbaji ambao atawashirikisha kwenye albamu hiyo na atakuwa na wimbo wake ama wimbo ambao ameshirikiana naye? Tumsikilize Bella Kombo ametujibu kuhusiana na hilo.
Yes, yeye ni mojawapo ambaye tutafanya naye wimbo siku hiyo. Nadhani Evelyn tunajua amefanya vizuri sana Kenya. Tayari hiyo itatufungulia mipaka kule, ingawa Mungu ameshafungua kule, lakini itafungua zaidi. Pia na yeye atafungua hapa. Kwa hiyo tutafanya naye wimbo na nadhani itakuwa baraka sana. Hatukutaka tuishie tu Tanzania, tunataka tufungue mipaka, ndio maana kuna watu kutoka Malawi, Liberia, Kenya, UK, hiyo yote tujaribu kutengeneza umoja na connection ya pamoja. Yes. Waimbaji watakuja siku tofauti tofauti, tayari tumeshatumia nyimbo, lakini lazima watafika ili tufanye kwa pamoja. Pokachala ataingia tarehe 8, wa Malawi ataingia 7, Evelyn ataingia tarehe 9, Pastor Sam ataingia tarehe 5, na wote tutawapokea vizuri. Tiketi zinapatikana pale Grano Coffee Mlimani City. Ukifika pale unaweza ukapata tiketi yako regular kwa 15,000, VIP 100,000, ambapo hawa 100,000 wataondoka na album ya nyimbo zaidi ya 8, lakini pia Sinza Afrika Sana Mac Juice.
Chomoza, a hub of hope.